Go! Ruto must go! Kasongo must go! Ruto must go! Ruto must go!
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na gavana wa Kiambu Wamatangi ameweza kukamatwa pale na maofisa na akapelekwa kuhojiwa hojiwa, lakini kitu ambacho Wakenya wanaendelea kujiuliza, je, kukamatwa kwa Wamatangi, gavana wa Kiambu, je, ni siasa ama pengine ni ukweli kuna kile ambacho gavana Wamatangi ameweza kukifanya? Na mpenzi mtazamaji, wakati tunazungumza mambo haya huwa tunayazungumza kwa kindani sana kama PAP TV, kwa sababu kuna watu huleta side moja of the story lakini wanakosa kuzungumza side nyingine. Allegations ni kwamba kuna kile ambacho gavana wa Kiambu amekifanya, lakini mpenzi mtazamaji, ukitazama hii video ambayo unaitazama kwa sasa, utasikia kuna wananchi wanasema Kabogo must go. Na hivi majuzi umeona Kabogo ameingia pale serikalini. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hapo kuna jambo la kuzungumzia. Kuna kingine ambacho ukisikiza sauti za wananchi pale wanasema ya kwamba Ruto must go. Je, mpenzi mtazamaji, huenda gavana wa Kiambu amefanya kitu ambacho kimeenda kinyume na matarajio ya wale wakubwa ama wale ambao wako uongozini? Je, mpenzi, kuna possibility ama pia kuna ukweli ya kwamba gavana wa Kiambu kuna pesa ama pengine kuna jambo ambalo ameweza kulifanya? Mpenzi mtazamaji, hapa ni PAP TV, the only one unaweza tupiga support kuchukua simu yako na dial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Wacha tuendelee kusikiza kesi ya gavana wa Kiambu. Je, mpenzi mtazamaji, unafikiria ni siasa tu ama kuna uwezekano ya kwamba kuna kile ambacho gavana wa Kiambu kwa hakika anatuhumiwa, madai ambayo pengine kwa sababu amepelekwa pale akaweza kuhojiwa. Je, mpenzi mtazamaji, kuna reality? Na pia mpenzi mtazamaji, unafaa utambue ya kwamba ikiwa mtu amekuwa, tumeona watu ambao wamekuwa kinyume cha ile ambayo tunaweza sema ni serikali, na tumekuwa tukiona matatizo ambayo wamekuwa anayapitia, lakini punde tu mtu pengine anaingia ndani ya serikali, tunapata hata zile cases zake zinapungua pungua. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako concerning kukamatwa kwa gavana Wamatangi, na wananchi wamelalamika pale sana, wamejitokeza na tumeona tear gas zikitumika pale. Mpenzi mtazamaji, je, unafikiria ni siasa ambazo zinafanya gavana wa Kiambu aweze kusukumwa? Je, ni msimamo wake wa kisiasa ama kwa hakika kuna uwezekano gavana Wamatangi kuna kitu ambacho kwa hakika amekifanya? Mpenzi mtazamaji, ujue zile institution ambazo zinafaa kuchunguza ziko ndani ya serikali. Je, tutarajie matokeo yatakuwa vipi? Kwa sababu hatuwezi tarajia kwamba institutions zipigane. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunatarajia tuone mambo kwa Wamatangi, gavana wa Kiambu County, tuone mambo yataishaishaje. Lakini kwa kawaida katika taifa la Kenya ukweli hukosa kuonekana ama kudhibitisha, kwa sababu mara mingi unapata wanaingiza siasa kwa mambo haya. Kwa hivyo kuna uwezekano Wamatangi ana kesi ya kujibu, lakini pia mpenzi mtazamaji, kuna uwezekano ni siasa zinatumika pale, ikizingatiwa ya kwamba huenda hayuko ama haungi serikali mkono. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni maoni yako, utatuandikia pale utuambie, je, gavana wa Kiambu anasukumwa sukumwa kwa sababu ya msimamo wake wa kisiasa ama kwa hakika huenda kuna madai ambayo yanadaiwa huenda ni kweli? Mpenzi mtazamaji, hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Hebu tupatane kwa the next video, lakini kwanza mpenzi mtazamaji, nitakutazama hii video ya Wamatangi pale alipokuwa akikamatwa na maofisa pale, nao wananchi wakainuka wakasema, unapeleka wapi mtu wetu? Mpenzi mtazamaji, naitwa Ikuwa Wang'ang'a, tupatane kwa the next video.